Sallallahu alaihi wasallam hajawahi kumjeruhi mtu kwa maneno, hata waliomkosea karibu kabisa. Siku moja amekaa na masahaba zake, akawa anawapa hadithi ya siku ya Kiyama na mitume watakavyokuja na umma zao na nini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema siku hiyo Allah subhanahu wa ta'ala atawaingiza peponi watu 70,000 katika umma wangu min ghairi hisabu, yani bila mahesabu, wataingia free of charge, yani kwa msamaha wa Mwenyezi Mungu. Masahaba wanatafuta pepo. Akasimama sahaba Ukasha bin Muhsan akasema, ya Rasulullah, ud'u Allah li an akuna minhum, niombe kwa Mwenyezi Mungu na mimi niwe katika grupu la watu 70,000. Mtume sallallahu alaihi wasallam, anta minhum ya Ukasha, wewe ni katika watu 70,000 ya Ukasha. Kafurahi, alhamdulillah. Akasimama mwingine upande wa pili kule, wa ana ya Rasulullah, sawa. Mtume akamwambiaje? Amekuwahi ndugu yako Ukasha. Ukienda katika tafsiri ya muhadithun wanasema huyu aliosimama kuomba na yeye alikuwa ni katika wanafiki wa mji wa Madina. Wanafiki ni Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawafahamu kwa majina yao na masahaba wengine wanawafahamu, lakini hajawahi kumtamka hata siku moja kwamba anta munafiki, bali alimtafuta sahaba yake, nadhani ni Hudhaifa ibn al-Yaman, akamwambia naomba andika majina yafuatayo: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hawa ni wanafiki, waandike, usimwambie mtu yoyote, siri baina yangu mimi na wewe. Hudhaifa anasema Umar akawa anamwendea kila mara, kila mara, ya Hudhaifa, jina langu liko humu ndani. Anambia ya Umar, hii siri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam siwezi kuitoa. Huyu alioambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam amekushinda Ukasha alikuwa mnafiki, na ingekuwa ni mimi na mashehe wengine leo hivi, kaa chini, mnafiki mkubwa wewe. Sawa eh? Sasa fikiria Mtume angemwambia vile yule mtu. Fikiria majeraha. Ni kweli mnafiki, namna watu wabaya kama wanafiki, lakini Mtume alikuwa akiangalia sallallahu alaihi wasallam ile hadhira yote, hataki kuchonganisha Waislamu kwa Waislamu. Akamwambia, akhi, amekushinda ndugu yako, bahati mbaya, nafasi zimeisha. Hakutaka kumwambia wewe mnafiki, kuchagua maneno. Sisi tunachagua maneno tunapozungumza na watu. Unahisi aliyoko karibu hata hisi vibaya. Tunawajeruhi watu katika njia nyingi sana. Wallahi tena. Wanaweza kaja wageni nyumbani kwako, ukawakumbatia wawili, wengine ukawasalimia kwa mbali tu hivi. Si bora usingewakumbatia wote? Hujui umepandikiza nini ndani ya ile nafsi. Hisia za watu wengine ni kitu muhimu sana.
Hii ni TV Imaan Tanzania. Elimu bila mipaka.